Hello guys. Napenda kuzungumzia mambo ambayo kidogo pengine hayachukuliwi, hayawekewi uzito, nikiwa na maana kwamba kila mtu anafahamu kuwa ajali zimekuwa ni changamoto. Tumepoteza ndugu, tumepoteza marafiki, tumepoteza watu wa karibu, na pia hata kama hujawahi kupoteza ndugu au rafiki, bado Mtanzania yote yule akifa au akifariki kupitia ajali ni kitu ambacho ni kibaya sana. Na kwa miaka mingi hizi ajali zimekuwa zinatokea, mara mtu mmoja kafariki, wawili, bodaboda, mabasi ndo kama ndo usiseme, magari makubwa ya mizigo na vitu kama hivyo. Lakini hatujai kuona, hakuna like plan ambayo imewekwa au misingi ambayo imewekwa ambayo thabiti ambayo inaweza ikakomesha hivi vitu. Na hivi vitu ndio vinatokea kila pahali duniani, lakini kuna baadhi ya maeneo duniani wameweza kuvicontrol, yani kuvipunguza kabisa, na vikitokea ni kwa bahati mbaya ambazo huwezi kuzizuia. Naona. Kwa hiyo kuna mambo matano ambayo tukiyatilia mkazo tunaweza kufanikiwa kwa hili. Kwa hiyo sipendi kulalamika au kumlaumu mtu kwa mambo haya. Haya ni mambo ambayo inabidi tukae chini tuyafikirie, kuanzia raia wa kawaida mpaka serikalini na vyombo vya usalama na vitu kama hivyo. Mimi kama raia ninatoa mawazo, natoa mawazo ambayo mimi nafikiria labda hivi vitu vikifanyika pengine vitadhibiti hili tatizo. Kwa hiyo najua pengine ndio wanaohusika wanajua hivi vitu, lakini pengine labda kuna changamoto labda za kuvi implement au kuviweka kwenye uhalisia, yani vile vinafanya kazi. Lakini kuna vitu ambavyo ni vichache ambavyo ndio unaweza tukaanza navyo. Sio lazima kusubiria watu waendelee kupata ajali na kuendelea kupoteza maisha. Cha kwanza nilikuwa nafikiria elimu. Elimu itolewe kwa pande zote, wanaotoa huduma, vyombo vya ulinzi na usalama na wale ambao wanaendesha vile vyombo wapewe elimu. Elimu itolewe. Kwa hiyo elimu, kuna elimu ya maisha ambayo ni kujitambua tu, kuelewa kwamba unachofanya ni nini. Kwa hiyo sio mtu unampa gari anakanyaga speed 360 bila kuelewa kitakachotokea. Kwa hiyo lazima mtu ajue kwamba akienda speed ya design hiyo lazima kuna uwezekano wa kupoteza maisha na kupoteza watu wengine ambao wako kwenye hicho chombo ambacho anachokiendesha. Kwa hiyo kuna elimu ya kujitambua. Kwa hiyo na hii elimu ya kujitambua inabidi ifundishwe kuanzia madarasani, mashuleni na pia kwenye kuliko watu kuwa na mikutano isiyokuwa na maana. Kuna itishwa mikutano kama hii, watu wanafundishwa, wanapewa ma brochures au wanapewa mapamphlet ambayo labda yanaelezea hivyo vitu na vitu kama hivyo. Kwa kutolewa elimu, kuna hii elimu ya maisha, afu kutolewa pia elimu ya kiufundi. So mtu yoyote tu anaweza kaingia kwenye gari, lazima anavyoenda kwenye driving school afundishwe, apewe zile knowledge kwamba au ule uelewa kwamba anaweza kuendesha gari aina gani. Kwa hiyo kwa mfano kama mtu unauelewa, ukipewa gari mbovu unakataa uendeshi, au ukiona gari unavyoendesha ina mwelekeo ambao sio, kwa hiyo una uwezo wa kuelewa kwamba hii gari haiko sawa. Kwa hiyo hii elimu ya kiufundi ni basic technical knowledge ambapo watu wanapewa wakati wanatafuta driving license. Kingine ni rushwa. Rushwa huwa inasababisha mambo mengi, na rushwa ni chanzo cha mambo mengi kwa asilimia kubwa kwa nchi zote duniani. Sio kwamba ni hapa Tanzania tu, lakini kwa nchi zote duniani rushwa imekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo kwenye rushwa, watu wasipokee rushwa wala wasikubali rushwa, kwa sababu mara nyingi unakuta gari imejaza sana, polisi anapewa rushwa, anapokea, anaondoka. Kwa hiyo gari inaenda mbele kwenda kupata ajali. Hata kilichonisukuma mimi kutengeneza hii elimu ni kwamba, au kutengeneza hii video ni kwamba kuna wakati nilikuwa naendesha kutoka Tokea Dar kwenda Moshi, na sikumbuki, lakini nilitoa rushwa zaidi ya mara 5, unaona. Ni wakati huo, lakini nilivyopata knowledge kwamba rushwa ni mbaya, niliamua kabisa yani sitaka nitoe rushwa kwa polisi, bora nipeleke popote, lakini rushwa sitaka nitoe. Na hii imekuwa ni usumbufu kwa kweli, maana ukitoka kila mahali unakosimamishwa kwa hii barabara kubwa ya kutoka Dar na Moshi, kila unakotoka ile 5,000 ile sijui hela ya chai sijui nini, hiyo unaombwa kila kona. Hii limekuwa ni tatizo kweli, limekuwa ni tatizo na ilinifanya nikawa nakasirika sana, kwa sababu kila anayekusimamisha anakupa sababu hii, anaweza kukwambia kwamba mara toa sijui washa taa, washa brakes, sijui toa fire extinguisher, toa triangle. Hivyo vitu ukikosa hata kimoja basi unapewa adhabu, unapewa fine, unaona, vitu ambavyo sio fair kwa madereva, pia kwa upande wa polisi na madereva, unaona. Kwa hiyo hiyo kitu iliniumiza sana, kwa sababu kila nilivyokuwa naenda, kila nilikuwa naenda nilikuwa inabidi nitoe rushwa. Kwa hiyo na kwa nini walikuwa wananidai hizo rushwa ni kwamba nilikuwa sina hiyo fire extinguisher na hiyo ilikuwa yeah, fire extinguisher ndio ilikuwa sina, lakini nilikuwa na triangle kwenye gari yangu, lakini wakawa wanajaribu kuniogopesha au kuni intimidate kwa hivyo vitu, yani ili niwape rushwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo rushwa imekuwa ni tatizo na ni tatizo kubwa sana. Ni bora umpe mtu fine kuliko umpe rushwa. Na vitu ambavyo vinatakiwa kwenye gari lazima viwekwe wazi, watu wajue kwamba labda vitu hivi lazima uwe navyo kwenye gari, kwa hiyo lazima. Lakini mara nyingi unakuta ukiwa navyo hivi unaambiwa labda taa haziwaki, mara unaambiwa hiki, kwa hiyo unakuwa matatizo ni mengi. Kwa hiyo ili kupunguza hili tatizo basi tuingie kwenye hii point ya vituo vya ukaguzi wa magari yote, ni kama inspection centers ambayo unakuwa kila mwaka lazima unakuwa gari yako inakuwa inspected, kama haijapass unaenda kuitengeneza, unairudisha, ikiwa ikishakamilika ndio unaruhusiwa kuendesha kwa huo muda wa mwaka mmoja. Baada ya mwaka unaofuata unafanya tena hivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaamua kufanya magari labda magari ya mazee ya miaka zaidi ya miaka 5 yawe yanaenda kufanywa inspection. Na kila baada ya mwaka lazima mtu apige gari yake inspection ili kuondoa matatizo haya, sijui mambo ya onyesha sijui washa taa, sijui zima taa, au onyesha sijui hiki na kile, kwa sababu ni Tanzania tu ndio haya mambo yamekuwa yana mambo hayo ambayo mimi naona kama ndio kuna mtu ya polisi ana haki ya kuuliza vitu vyote hivyo, lakini mbona ukienda nchi zilizoendelea hayo mambo hayapo, unaona? Na kwa nini sisi tunaendelea kuyafanya hayo mambo kama wao wameweza kuyadhibiti, kwa nini sisi tunashindwa, unaona? Kwa hiyo kama ingewezekana ianzishwe vituo vya kufanyia ukaguzi wa magari kila mwaka, hii itapunguza sana ajali, kwa sababu imeshafanywa research na inatumika sehemu nyingi duniani na ajali zimepungua kwa 90% kwa hii, kwa sababu watu wanaendesha magari mabovu hawajali, lakini kama ukishaweka hii ni kwamba una yale magari yote mabovu unayoondoa barabarani, unaona. Kingine ni hizi speed camera. Hii speed camera zinasaidia sana, na speed camera sio lazima, kwa sababu hata wakati nimekamatwa na polisi walikuwa wananiambia kwamba nime overspeed, lakini ile ule ushahidi kuonyesha kwamba nime overspeed walikuwa hawana, wanakuambia hata wanakutishia na wanakuweka pembeni na vitu kama kupoteza muda wako. Mwisho wa siku inabidi uwape hela uondoke, kwa sababu unapoteza muda, unaona. Kwa hiyo hizi zile speed camera zao unakuta saa nyingine unakuta wakati mimi nilikuwa naendesha speed 50 na hiyo sehemu nilikuwa ni speed 50, lakini kufika pale waliniambia nilikuwa naendesha speed 70, na kati nilikuwa na uhakika na speed nilikuwa naendesha, unaona. Kwa hiyo hiyo iliniumiza sana na ilibidi tu, yani sikuwa na namna ya kuweza kufikisha ujumbe kwa mtu yoyote, lakini naamini kwamba kwa kupitia hivi kila mtu ataona na kila mtu atachangia labda kusema wao wameshafanyiwa nini na authority au wao polisi na serikali itaona na itajua kitu cha kufanya kwenye hili swala. Kwa hiyo speed camera sisemi ziwe zile za wanazoshika mikononi zile, lakini tuwe na speed camera ambazo ni automated. Automated means inakuwa ni kamera ambayo ipo pale badala ya polisi. Kwa hiyo ina maana ukiwa overspeed yenyewe inakupiga picha na hizo picha zinaenda polisi. Kwa hiyo ushahidi unakuwepo, unaona? Yaani kwamba ile ikishakupiga picha ile Ikishapelekwa polisi, unatumia barua au unaitwa polisi, kwa hiyo unaenda unadhibitisha kwamba ni wewe na vitu kama hivyo, kwa hiyo una fine unalipa. Kwa hiyo hiyo itaondoa usumbufu na adha hii ya kwamba watu labda wanadanganywa au hivi, au pengine unakutana na watu barabarani, huna uhakika kama ni polisi, wengine wamevaa kiraia, huwezi amini kwamba ni polisi, huwezi jua, lakini ndio hivyo. Pointi nyingine ni ulevi. Ulevi lazima, kwa sababu nayo inachangia sana kuleta haya maajali. Unasikia kama Mbeya huko watu wamekufa 22, sijui wiki zilizopita wamekufa tena wengine. Haya mambo yanayochangia sana ni aidha ulevi au kutokuwa na uhakika wa magari wanaotumia. Kwa hiyo kama gari huwa inapata ajali sehemu moja tu, hiyo sehemu itakuwa kuna shida ya breki. Kama kuna mlima afu magari yanapata ajali sana, kwa hiyo magari yanakuwa yana shida ya breki. Kwa hiyo kama ukiwa na hivi vituo vya ukaguzi, na maana kila mwaka kwa uendeshaji wa hapa Tanzania ni kwamba watu hawaendeshi sana, kwa hiyo na hakuna barabara nyingi sana za kuendesha. Kwa hiyo ina maana mtu anaendesha labda kilomita 10,000, wastani wa kilomita 10,000, 15,000, kwa anaenda kufanyiwa ukaguzi, na maana wakati huo lazima ndio unakutaga ni ndio muda wa kufanyia service yayo magari, unaona. Kwa hiyo gari huwa linadai service kwenye ndani ya kilomita 10,000, 15,000. Kwa hiyo lazima afanye hiyo service, na akipeleka kule apewe, wampe tena muda wa baada ya mwaka mmoja. Yaani kwa hiyo ni kama unaenda ni kama checkpoint ya kucheck gari yako kila mwaka. Kwa hiyo kama gari haijafikia hivi vikwazo, inabidi itolewe barabarani, kwa hiyo haruhusiwi kuiendesha. Kwa hiyo kwenye hii swala la ulevi, ulevi nao unachangia sana. Kwa hiyo kama inawezekana, yani ni kwamba inatakiwa iwe mtu awe ana 0% ndio aweze kuendesha gari. Kwa hiyo nchi kibao, hata Marekani na nchi ambazo zimeendelea, unakuta ni hawaruhusu pombe kabisa, lakini kuna baadhi ya nchi Ulaya wanaruhusu, unaweza kunywa bia moja au mbili na vitu kama hivyo, lakini kulingana na ujazo wa bia pia. Kwa hiyo lakini kwa kwetu sisi, kwa sababu ya uelewa na knowledge na ni nchi ambayo bado haijaendelea, inabidi tuwe na 0%, yani kwamba mtu haruhusiwi kunywa pombe yani akiwa kwenye gari. Kwa hiyo huruhusiwi kukaa kwenye upande wa dereva kama umekunywa pombe. Kwa hiyo ili ikizingatiwa bila mambo ya rushwa na mambo ya ujinga, ni lazima tutapunguza ajali kwa asilimia kubwa sana. La mwisho ni kwamba ni mabadiliko kwenye jeshi la polisi. Lazima kufanyike reforms, kwa sababu hawa watu ambao wanachukua rushwa ni hao hao. Kwa hiyo ukibadilisha sheria, ina maana wanabaki ni hao hao, kwa wanajua zile trick za kudanganya watu na kutoa rushwa. Kwa hiyo watu unajaribu kuwaondoa na kuwapangia kazi nyingine, alafu unafanya reform kwenye hilo jeshi kila baada ya muda fulani, labda kila baada ya miaka 5 tunafanya reform, na kwenye hizi reforms na kuanza kufanya improvement. Na pia shule, ma university, shule ambazo wanafunzi wanasoma wafanye waandike thesis, waandike, fanye project kwa namna gani tunaweza kuimprove jeshi la polisi na vitu kama hivyo. Na hii inaweza ika-apply kwa vitu vyote, mahospitali na nini. Kwa hiyo wanafunzi wanakuwa wanachangia, wanasoma, wanaleta idea, wanatuma zile idea kwa hizo institution, na hizo institutions zinakuwa kila mwaka na kunakuwa na kipimo cha kupima tumetoka wapi na tunaenda wapi. Kwa hiyo ina maana kama tunakuwa na kipimo cha kupima kila baada ya miezi 3 au miezi 6, tunaangalia kama tuna improve au tunashuka. Kwa hiyo kama tunapanda inakuwa ni jambo zuri. Pili, kuliko kuwa na polisi kuwatandaza kila huko njiani, kila sehemu unakuta kuna polisi wawili watatu wamekaa kaa, huwezi kuelewa kwamba wako kazini au nini. Tunapunguza hao watu, tunakuwa na magari ambayo yanakuwa na kila kitu, unaona. Unafanya research kwenye vitu ambavyo vinahitajika kwenye gari. Kwa hiyo kwenye kila polisi hakuna haja ya kusimamisha polisi barabarani, wanakuwa na magari ambayo ni special, yana kila equipment, alafu wanakuwa wanafanya patrol. Kuliko polisi kukaa sehemu moja tu, wanakuwa wanazunguka kila sehemu kutafuta watu wanaofanya uhalifu na kufanya makosa barabarani. Kwa hiyo itachangia sana, kwa sababu unapomweka polisi sehemu moja mbeleni au nyuma hapo, mtu anaweza akawa anafanya kosa na bila kujua, lakini watu washakariri kwamba polisi wanakuwaga sehemu fulani, kwa hiyo wanafanya makosa sehemu zote huko. Wakifika sehemu ambapo polisi alipo hawafanyi makosa, wanajifanya kwamba ni watakatifu. Lakini unapokuwa na magari ambayo Polisi wanakuwa labda polisi wawili kwenye gari na wanakuwa na vifaa, kompyuta, wanakuwa na kila kitu, unakuwa na database na kila kitu kwenye magari hayo ya polisi. Na maana kwamba wale wanavyozunguka sasa huko mitaani na kwenda kutafuta matatizo, watu watakuwa wanakuwa wanaogopa kwa sababu hawajui polisi atatokea wapi na hawajui polisi atakuwa na nini. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo natakiwa lifanyike kwenye reform. Of course hii ni idea, tunatoa idea, lakini ni mambo ambayo nimeona sehemu zingine yanafanya kazi. Kwa hiyo kwa sisi tunavyofanya, tunafanya zaidi kienyeji au tunafanya kwa vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika miaka mingi sana. Kwa mfano nchi ya Uingereza walikuwa wanafanya unachofanya leo, mambo ya traffic kwa njiani walikuwa wanafanya, lakini sasa hivi hawafanyi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba labda tujiulize wenzetu wanafanyaje, labda ingeweza tukianzia hapo ndo tungeweza tukasolve matatizo. Lakini masuala ya kusema labda leo tunaongea au polisi ndo anafanya inspection kwenye gari au anakagua gari, kwa kweli naona kama ni professional mbili ambazo zinaingiliana, kwamba yani polisi ni polisi alafu anafanya inspection ya gari. Kama wakati fulani tumeona Ubungo pale polisi analala chini ya gari kwenye basi anakagua. Kwa mimi binafsi sikuona kama ile ilikuwa ni sahihi, kwa sababu hii inatakiwa iwe kuna sehemu ambayo ni special ambayo polisi nani haya magari yanatakiwa yapelekwe na kuwe na watu wataalam, na hiyo ina create ajira kwa watu ambao, inatengeneza ajira kwa watu ambao hawana kazi, unaona. Kwa hivyo vituo vikiwepo kila wilaya kuna vituo vyake, ina maana watu watakuwa wanaamua kupeleka kwa muda wake. Kwa hiyo hizi gari zitakuwa zinaenda na muda tofauti tofauti kwenye inspection. Kwa kutakuwa hakuna ile queue au hakuna ile foleni ya kwenda labda kufanyia inspection. Kwa hiyo ina maana kama inspection yako inaanza mwezi wa tatu, ina maana inaishia mwezi wa tatu, mwingine inaanza mwezi wa nne, hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna magari ya mwezi wa nne, mwezi wa tano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa vinasaidia sana, unaona. Kwa hiyo yani vitu vya msingi kabisa yani, lakini vya kufanya kwa awali, wakati watu labda wanafikiria mambo makubwa ya kufanya, labda hii elimu kwa kweli itolewe. Mikutano ya siasa imekatazwa, lakini tunaweza tukaanzisha mikutano ya kielimu, mikutano ambayo watu wanakutana, wanafundishwa mambo ya elimu ya maisha. Elimu ya maisha ni kuanzia afya, kuanzia usafi, kuanzia afya, usafi na namna za kujitambua labda kwenye mambo ya kuendesha magari, maisha ya kawaida ambayo tunaoishi, kwanza tuanze hivyo, unaona. Alafu tukishapata majibu haya ndio tuende zaidi, lakini wakati huo huo tuwape wanafunzi wafanye research ili waje na majibu tufanye nini. Sio lazima polisi kazi yake ni ulinzi, kwa hiyo aendelee na ulinzi wake, lakini tunakuwa tuna improve hizo institution, unaona. Kwa hiyo tunafanya labda hata polisi na institution nyingine za hata za mapato, za afya na vitu kama hivyo, unaona. Kwa hiyo yani niliona nitoe hilo, niliona nitoe hili ambalo liliniumiza mimi binafsi, kwa sababu ni marafiki wengi wamepotea kwenye maajali, unaona. Ndugu zangu yani wengine wamepotea, ambao kuna rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ni best friend, yani tulimpoteza kwenye ajali hizi hizi. Kwa hiyo hii kitu inaumiza na inauma sana, na najua wengi wetu hapa yani mtakuwa yani mshapoteza ndugu na marafiki. Na mlikuwa mnatamani sana hivi vitu vitafutiwe ufumbuzi, lakini hakuna aliyekuwa anajishughulisha au anatoa ile nini. Of course kuna watu wanaojishughulisha, lakini ndio hakuna ile suluhisho la kudumu ambalo tunaliona. Lakini kwa wakati huu ambapo tuna uongozi ambao kidogo unatetea haki ya mnyonge na haki ya mtu yule wa chini, basi nimeona hili angalau tuliangalie na watu washirikishwe. Sio lazima polisi wafanye wenyewe, lakini hata wananchi wanaweza kushiriki kwa kimawazo kama hivi ninavyotoa mawazo. Basi asanteni sana na ningependa tuangalie ni namna gani, toa idea na wewe pia ili tujue cha kufanya. Okay, poa.